Furahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, unafuatilia kipindi chako, kipindi ambacho kipo hewani wakati kama huu, ndio maana nikampenda. Liannani uhibbuhu, ndio maana nikampenda. Nazungumzia an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu anapenda kwa sababu mbalimbali za sura, kwa mali, ukarimu, usafi, utazikuta zote zimekusanyika kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Leo insha Allah nikizungumzia sehemu nyingine ambayo inaonyesha ni sehemu muhimu sana, na hii ndiyo imefanya akapendwa na viumbe wengi sana, au viumbe wote wakaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wajumuike kumpenda Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Limadha istafahu Allah wa radhiyallahu anhu, Allah ndiyo chaguo lake. Bali imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba mimi mfano wangu na mfano waliopita kabla yangu mimi ni kama viumbe ambao walikuwa wanaojenga nyumba, mpaka nyumba imekuwa imekamilika, ikabaki sehemu moja ipo wazi, watu wakawa wanaitembelea nyumba, nyumba nzuri. Faqalu halla mawdhi'a labina, wakasema lau kama ingekuwa ile nyumba aibu ile imeshaondoshwa au pamezibwa pale. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ana labina, mimi ndiyo ambaye nimekuja kuziba aibu ya nyumba hiyo. Bimaana yeye ndiyo mwisho wa mitume, Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Allah alipotazama waja wake akachagua moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ni safwati safwa, ni safwatullahi al-mukhtar. Na ndio maana hata waliofuatana na Mtume wa Mwenyezi Mungu, wale masahabi wanaambiwa wale ndio bora kuliko wafuasi wa mitume wote. Imekuja katika hadithi kwamba istifaa Allah ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii riwaya asema inna Allaha nadhara quluba al-ibadi, Allah alitazama nyoyo za waja wote. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akaukuta moyo wa Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam khaira qulubi al-ibadi, ndio moyo safi kuliko nyoyo zote. Kwa wale tunapozungumzia, ndio maana ninampenda, napenda kiumbe ambaye Allah kaziangalia nyoyo zote ambazo ataziumba akakuta qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khaira qulubi al-ibad, moyo wa Mtume Muhammad alaihi salatu wasalam ndiyo moyo bora kuliko nyoyo zote. Fastafahu li nafsihi, Allah akauchagua ule moyo kwa nafsi yake. Fabtaathahu birisalati, na akauteua ubebe utume wake. Thumma nadhara fi qulubi al-ibadi, kisha Allah akaangalia nyoyo nyingine za waja. Baada qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada ya moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, fawajada qulub ashabi khaira qulubi al-ibad, akakuta nyoyo za masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu ndiyo nyoyo bora. Faja'alahum wazara'ahu yuqatiluna ala dini, akawafanya kwamba hao ndio mawaziri wake, ndio wafuasi wake, ndio masahabi zake, wakipambana kwa ajili ya kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ameitaja Imamu Ahmad katika musnadi wake. Lakini vile vile tunaangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, imekuja riwaya ya kuonyesha kwamba asluhu wa khalquhu, ile asli yake ni kuteuliwa kutoka kwa viumbe bora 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 mpaka akafikiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Riwaya imekuja katika Sahih Muslim, inna Allah astafa Kinana min waladi Ismail, Allah alichagua kabila la Kinana kutoka kwa kizazi cha Ismail. Wastafa Quraishan min Kinana, na Allah akachagua kabila la Makuraish kutoka katika kabila la Kinana. Wastafa min Quraishi Bani Hashim, na Allah akachagua kutoka kwa Kinana, kwa Makuraish akachagua Bani Hashim. Wastafani min Bani Hashim, na Allah akateua kutoka Bani Hashim akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, hii naona kwamba imechaguliwa kutoka kwa Ismail ambaye ni kiumbe bora, mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha likaja kabila ambayo ni Kinana. Kinana likaja Makuraish. Makuraish ambao ni kabila bora likachaguliwa Banu Hashim. Banu Hashim akachaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama nitakuonyesha kila ambalo limechaguliwa linaonyesha lina ubora mkubwa, kwa sababu Makuraish ndio kabila ambalo lilotajwa kwenye Qur'ani kuonyesha ni kabila lenye ubora, bali pia limechaguliwa kwa sababu ndiyo kabila ambalo linakuwa na mwingiliano na nchi mbalimbali kwa biashara, na haiwezekani kabila ambalo litabeba utume wa mwisho alafu wachaguliwe watu ambao hawatambuliki duniani, hawana mwingiliano, hawana maendeleo kama walivyokuwa Makureishi. Bali katika sababu ya kuitwa Makureishi inasemekana ni kwa sababu ni Waarabu wa mwanzo walioanza kutumia hela, wakaambiwa Makureishi. Quraishi maana yake ni hela. Kwa leo Quraish waliitwa hivyo kwa sababu ni makabila la mwanzo ambao walikuwa na maendeleo, wakiuziana vitu kwa hela tofauti na makabila mengine. Hivyo hivyo tunaona kwamba ili kabila limechaguliwa, lakini Allah akateua kwa Makuraish, akachagua Banu Hashim, na Bani Hashim akachaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika uhibbuhu, kwa sababu hizo ndio nikampenda, sababu ni kiumbe ambaye amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume wa Mwenyezi Mungu katika maandalizi yake alipokuwa Allah ashamteua, moyo wake ni safi, kaangalia ndio moyo safi. Lakini pamoja na hivyo Mtume Mwenyezi Mungu alifanywa operation kwanza ya kusafishwa moyo. Ndio nikampenda kwa sababu napenda moyo ambao umesafishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna waliosema Mtume wa Mwenyezi Mungu alifanywa operation mara mbili. Kuna waliosema amefanywa operation zaidi ya mara mbili, na yote ilikuwa ni kuja kusafisha moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipindi vilivyopita kwa tutazungumzia anjamal adhahir, tutazungumzia uzuri ambao unaonekana, tutazungumzia uzuri wa ndani ambao ni usafi wa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, Mtume Mwenyezi Mungu akiwa shamba, katika ile shamba la anakolelewa kwa Halima Saadia, akiwa na kaka yake, mara wanashuka malaika wawili, mmoja akimuuliza mwenzake, ahuwa ahuwa, ndiye huyu, ndiye huyu? Na inasemekana alikuwa ni Mikail alayhi salatu wassalam, na mwenzake Jibril akamwambia ndio huyo huyo. Wakamshika yule mwenzake akakimbia mbio nyingi sana, tayari wakampasua, wakauchukua moyo, wakausafisha, kisha wakaurudisha. Na mpaka Halima Saadia na watu wanakuja, kazi imeshamalizika na hakuwa na athari hata ya mshono alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, tutazungumzia kiumbe ambaye ilikuwa ni mzuri wa sura, lakini vile vile ni mzuri na ni msafi wa moyo. Sehemu ya pili, Mtume wa Mwenyezi Mungu alifanyiwa usafi, alifanyiwa operation. Wakati huo Mtume wa Mwenyezi Mungu anataka kusafirishwa kuelekea Isra wal Mi'raj. Usiku wake Jibril alikuja na chombo cha dhahabu ambacho kina maji ya Zamzam, Akausafisha tena moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasema hii ni hadhi ya shetani, tuiondoshe. Ukasafishwa, akaonekana ndiyo kiumbe ambaye ilikuwa na moyo safi duniani, hakuna kiumbe mfano wake. Walidhalika, na ndio maana imenipelekea kufanya kipindi katika siku yetu ya leo, walidhalika uhibbu, na ndio maana nikampenda. Nampenda kiumbe ambaye amechaguliwa na
Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ndani ya Qur'ani ukimwangalia namna gani alivyompenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mpaka anasema Aisha, mara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, ya Muhammad, sijamuona Mola wako isipokuwa anataka ufanye vile unavyotaka wewe. Allah. Aisha anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mola wako anavyokupenda mpaka yusari'u fi hawaka, yani anakupia akufanye wewe usiwe na dhiki, ufanye unavyopenda. Na ukitaka kumuona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anampenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, angalia katika sura mbili, sura ambayo ni Kauthar na sura Duha. Ndani ya sura mbili hizi Allah ameonyesha mapenzi yake ya wazi ya juu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale waliposema wenye kusema kwamba Muhammad azaa watoto wa kike tu, wa kiume imeshakufa, kwa maana hiyo awakifa hawa wa kiume tu inaonekana utaji wake umemalizika. Allah akashusha sura nzima akasema, inna a'tainaka al-kauthar, Muhammad tumekupa kheri nyingi, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kisha aya ya mwisho Allah anasema inna shani'aka huwal abtar, atakayekuudhi wewe ya Muhammad ndiye ambaye amepata hasara fi dunya wal akhirah. Hii aya kama imekuja ni laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiwapa wote wenye kumuudhi Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qala inna shani'aka huwal abtar, ya Muhammad, atakayekuudhi wewe huyo ndio kiumbe ambaye amepata hasara. Hii sura inaonyesha namna gani Allah alivyojitokeza mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika uhibbuhu, na ndio maana nikampenda kwa sababu ni kiumbe ambaye aliyependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye kiumbe ambaye nampenda kwa sababu mapenzi ya Allah imeonyesha kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipomwambia, wa kana fadlullahi alayka adhima, wewe Muhammad, fadla za Allah kwako wewe ziko nyingi. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na zilikuwa fadla za Allah kwako wewe ni nyingi mno, kubwa. Bali vile vile Allah inaonyesha mapenzi yake kwa Mtume Muhammad alayhi salatu. Siku Mtume wa Mwenyezi Mungu analia, anatuma Jibril, Jibril mwambie Muhammad analia. Jibril anakuja, ya Muhammad, Mola wako anakusomea salamu, lakini ambia nikuulize unalizwa na nini? Asema kinachoniuliza ni ummati, ummati. Akamwambia Muhammad kwamba Mola wako atakupa mpaka uridhie. Saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka uridhie, atakupa unachokitaka mpaka uridhie. Wanasema wanawazuoni, hadhi aya arja li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii ndio ambayo inawapa matarajio makubwa ya kuingia peponi umma wa Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka uridhie, atakupa unachotaka mpaka uridhie. Na ambalo jambo linalomuuma Mtume wa Mwenyezi Mungu ni umati wake kuwa ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu yangu mtazamaji, leo tulikuwa tunagusia gusia radhi za Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Allah alivyoziangalia nyoyo akakuta moyo wa Mtume Muhammad ndio moyo bora kuchagua, na ilikuwa tupo katika maeneo hayo, na biidhnillahi taala tutakuja kuendelea kwenye kipindi kitakachofuata. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo